Ukiachana na hapo niliangalia The House of Dragon. So funny thing kuhusu House of Dragon ni kwamba sijai kuangalia The Game of Thrones. Sijai kuangalia hata episode moja Game of Thrones, lakini nimeangalia The House of Dragon ambayo ni kama ni ya nyuma sana kabla ya Game of Thrones, lakini zote ni wale wale HBO, wale wale wametengeneza. So it was a very amazing series, by the way. Huwezi ukaamini, nimeenjoy mno. Ni tunaziita power struggle za ufalme, kwamba kuna ufalme, kuna mfalme alikuwa anatamani apate mtoto wa kiume ambaye atakuwa mfalme, kwa sababu yeye alipewa prophecy kwamba atakuja kupata mtoto wa kiume kwenye uzao wake ambaye atakuwa mfalme mkubwa sana na nini, atatawala nchi nyingi na nini, ataconquer other countries na vitu kama hivyo. Lakini kinachotokea ni kwamba anapata mtoto wa kike and inakuwa issue. So sasa huyo mtoto ndo anaitwa Rhaenyra. So Rhaenyra kwanza yuko disappointed na kuona kwamba baba mtu hataki yeye aje, hamfikirii kabisa kwamba yeye kuwa mrithi wa ufalme, lakini kwa anaendelea kustruggle kuonyesha mtoto wa kike, lakini ni shupavu, anajaribu kujionyesha hivyo na vitu kama hivyo. Lakini sasa, to make story short, ni kwamba mwisho wa siku inakuja kuwa bonge la issue kwa sababu mama yake anakuja kufariki wakati akimzaa mdogo wake ambaye mdogo mtu alikuwa ni wa kiume, lakini mwisho siku baadaye atakuja kufariki, atabaki Rhaenyra peke yake. Mwisho wa siku mfalme analazimika kumtaja Rhaenyra kama mrithi. Kwa siku akifa yeye ndo atatakiwa awe queen pale. Lakini baadaye baada ya mama yake kufariki, anaolewa rafiki yake. Rafiki yake ni Rhaenyra, ndio anayeolewa, anaolewa na mfalme, kwao anakuwa ni kama queen sasa, actually anakuwa ni queen, kitu ambacho Rhaenyra kilimchanganya kidogo, lakini mwisho siku ndio hivyo, inabidi umuheshimu, ndio queen tena huyo ambaye alikuwa. So kunakuwa na power struggle kwa sababu huyo sasa Alicent anapokwenda kuwa mke wa mfalme anamzalia mfalme watoto wa kiume. Hapo sasa ndo msala unapokuja, kwa sababu Alicent anataka watoto wake sasa ambao kwa yeye ndio queen sasa, anataka watoto wake ndio wawe wafalme na sio yule. Nakumbuka wale watoto waliozaliwa na Alicent ambao ni kama mke wa pili baada ya mama Rhaenyra kufariki, wana haki pia kwa mfalme. Kwa kunakuwa na hizo power struggle na mwisho siku uhasama hapa na pale, ule urafiki wao wote unapotea. Kunakuwa na siasa nyingi sana za kusakaziana vitu na vitu kama hivyo, lakini pia actions ziko nyingi sana. Kuna matumizi ya dragons humu ndani, watu wanapigwa sana moto, kuna vita za hapa na pale. It's a very amazing series. Dialogues kali sana, culture ambayo wanaionyesha humu kwenye hii series ni very amazing. So icheck pia House of Dragon, very amazing series, nimeipenda sana, I like it. Ukiachana na hapo nimeangalia Tulsa King. So hii ni series ambayo ameact Sylvester Stallone, Rambo by the way. So mkongwe bado yupo kazini vizuri sana, na kwenye hii series mwanzoni ni kwamba jamaa alikuwa yuko jela kwa more than 20 years na actually 25 years, then baada ya hapo anarudi kitaa New York ambako alikuwa akifanya kazi before kwenye certain gang ambako alikuwa anauza drugs na nini na vitu kama hivyo. So amerudi, anaambiwa bwana, hapa hauna chako tena. Wewe sasa hivi tumekuambia bwana uende mji mwingine unaitwa Oklahoma. Nenda Oklahoma, huko kuna mji mdogo unaitwa Tulsa. So inabidi jamaa aondoke kwa kumind, lakini sio kwa kukubali kwamba alitegemea kutoka jela, kwa sababu alienda jela pia kwa ajili ya kumtetea mmoja wa wale watu kwenye ile gang ambaye pia alikuwa ni mtoto mkubwa wa ile gang. So alitegemea watamlipa fadhila nzuri na nini kwa ajili ya kwenda jela kwa ajili yao, lakini wakaamua kumtupia mbali huko mbali. So jamaa inabidi aondoke pale, arudi aende huko Tulsa, Oklahoma. So series inaitwa Tulsa King by the way, kama nilivyokuambia. So jamaa anaenda kule kuanzisha sasa his own empire. Ni kama anaenda kuanzisha his own new life. So anafika kule, anaanza kutengeneza marafiki wapya, anakutana na jamaa ambaye anaitwa Tyson, jamaa fulani dogo fulani hivi black, ambaye mwanzoni alikuwa ni taxi driver wake, lakini baadaye anakuja kuwa dereva wake na anaanza kumfundisha vitu vingi, biashara na nini na vitu kama hivyo, hasa hizi drug business na vitu kama hivyo. So illegal business by the way, ambazo zinafanya pia Tyson awe azinguliwe sana na mzazi wake, wazazi wake wao wana mind bwana, hatumwamini huyu jamaa na nini na vitu kama hivyo. Lakini to make story short ni kwamba jamaa anaanza kutengeneza his own empire ya kuuza drugs tena, na kule sasa anakutana na drug lords wa kule Oklahoma ambao anaanza kuzinguana nao, Lakini pia ana hustle pia kurudi kwenye jamii, kwa sababu wakati anaondoka enda jela aliacha mtoto nje, aliacha familia yake, bro wake ambaye atakuja atafariki, na dada mtu na vitu kama hivyo. So anarudi, anakuta familia yake, vitu vimebadilika. Anajaribu kureconnect na mtoto wake, lakini pia anaanza marafiki wapya, enemies wapya na vitu kama. Anajaribu kuanzisha biashara mpya, anajaribu kujiweka, kutengeneza system mpya. Ya, lakini pia muda huo huo FBI wanajaribu kumwangalia kama akienda kule ataweza kuanzisha vitu vya ajabu ajabu au not. Anaingia kwenye mahusiano na mdada fulani anaitwa Stacy ambaye anafanya kazi kwenye moja ya taasisi za kiusalama za kule. So ni very complicated series, lakini pia sijapenda ilivyoisha mwanangu. Hiyo Stacy amemkana mwanangu, amesababisha mwana akamatwe tena mwanangu. Kwa hiyo jamaa hatujajua season 2 itakuwa jamaa atarudi tena jela kufungwa au vipi, kwa sababu mwisho siku inaisha Stacy amemchoma kwamba mwana anafanya kazi za illegal tena. Kwa hiyo jamaa amekuja kukamatwa tena kwenye sherehe ambayo walikuwa wanafurahia kuanzishwa kwa pub yao mpya, club yao mpya kwa wameianzisha, night club. Walikuwa wameshaanzisha pale siku hadi mtoto wake akawa amekuja huyo wa kike, wameshaanza kubond vizuri kabisa, and then ghafla polisi hawa hapa and everything. Ah, man. So Tulsa King itafute, it's a very amazing series, ina episode 9, so icheki. Ukiachana hapo nimeangalia Terminal List. Ina score ya 7.9 hapa IMDb, by the way. Very amazing. Ingawa kwenye Rotten Tomato ina asilimia 39, very low. So story ilikuwa ni nzuri, lakini nadhani imepewa score ndogo kwenye Rotten Tomatoes ni kwa sababu ni story zile zile, yani Hollywood imekuwa ikileta story zile zile. Kwa mfano story ya hii series ni kwamba jamaa ni mwanajeshi, ni kiongozi wa group fulani la soldiers, wa hawa Navy Seals. So alienda vitani, lakini mwisho siku kilichotokea ni kwamba wenzake wote wanakufa, then ana survive yeye peke yake. Kwa anakuwa na ule uchungu wa kupoteza wanajeshi wenzake. So pamoja na kwamba kapona yani kidogo sana, yani ilibaki naye kidogo naye afya, amepona, yeye ndo kasurvive peke yake. Anavyorudi uraiani anakutana pia na issues zingine za ajabu ajabu. Wakati anajaribu kurecover, hapo hapo pia linatokea tukio ambapo mke wake pamoja na mtoto wanauliwa. Alafu sasa anauziwa yeye kimeo. Yaani mwisho siku ni kwamba anasingiziwa yeye ndio amemuua mkewe na nani na mtoto wake. Kwa mwisho wa siku inabidi jamaa atafute namna kwanza akimbie nyumbani, alafu aanze kutafuta namna sasa ya kuprove innocence yake, lakini pia aanze aandike list ya watu ambao anaamini wamehusika kwenye hii mishe ya kuua kwanza wale wenzake, lakini pia issue ya pili ya kumframe yeye kama ndio ambaye ameua familia yake. So jamaa anaanza kwenda kwa mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. So every episode ina mtu mwingine anadili naye na vitu kama hivyo. So it's a very wonderful series kwa sababu ina action nzuri na every episode imeactiwa kama movie. So ina quality kubwa sana imewekwa kwenye video, kwenye audio, kwenye action, zile stunts, very amazing. Kama nilivyosema, Chris Pratt ni bonge moja la mwigizaji. So ameua sana humu ndani na ameact very serious. Unajua tumemzoea Chris Pratt kwenye hizi movies, either kwenye Avengers. Mwisho siku kwenye hii series yuko very serious, lakini pia ameonyesha ni kazi kazi na vitu kama hivyo. Lakini moja ya kitu ambacho pia nilitegemea zaidi ya kile ambacho nimekiona so far, lakini nilichokiona ni cha kawaida, naweza nikasema series ilikuwa kale, hype ilikuwa kubwa sana. Nilitegemea list iwe ndefu zaidi ya pale, nitegemea vitu kubwa zaidi ya pale, lakini pia ukiniambia je, itaendelezwa au vipi, inanipa maswali pia, kwa sababu nawaza kama wanataka kuiendeleza wataanzia wapi kuiendeleza? Yani wataanzia wapi kuendeleza? Hilo ni swali jingine pia, kwa sababu ile list yake ya kwanza imeisha. Je, tunafanyaje mbele na vitu. Ukiachana na hapo, niliangalia See season 3. See ni moja kati ya zile series ambazo watu walikaa chini wakafikiria. Inakuleta kwenye ule ulimwengu wa kuimagine, wa kufikirika kwamba assume kuna time imefika dunia nzima sasa imeharibika either kutokana na vita au vipi, lakini mwisho wa siku kilichobaki ni kizazi cha watu ambao ni vipofu, ambao wote hawaoni.
na wanaendelea kuishi maisha ya kawaida. Kwa kuna jamii tofauti tofauti za hao watu na wanaendelea kufanya vitu vyao vingine kama kawaida. So kwenye season 2 tuliishia issue ya Baba Voss ambaye character imeactiwa na Jason Momoa, by the way, one of the greats. Alipambana na mdogo wake ambaye ni Edo Voss ambaye ni imeactiwa na Dave Bautista. Very amazing character pia Bautista anakuja vizuri sana. So tuliona ile fight, tukaona mwisho siku Edo Voss ambaye ameactiwa na Dave Bautista akiuliwa, then Baba Voss akaamua kwenda kuishi life lake kitofauti sana. So kwenye season 3 inapoanza, Baba Voss ameamua kwenda kwa rafiki yake wa zamani sana, mbali sana, sehemu fulani ambako wanaishi, ambako ni kama kuna mabaki ya ndege hivi hapo, wanaamua kuishi. Kumbuka hii dunia ni imeshaisha, yani sio kama hii dunia sasa hivi ilivyoendelea, ni kwamba dunia ilipotea, afu ni kama vile nature sasa imeanza kujinani upya, kwa hakuna hata usafirishaji ule wa hali ya juu kama ulivyo sasa hivi. So ni kama primitive, tumerudi kwenye ile primitive society, yes, naweza nikasema hivyo. So baada ya kukaa kule anajikuta anavamiwa, kuna attack inatokea, wanakuja kuvamiwa na mwisho siku inabidi akimbie kwa sababu Baba Voss, kwa sababu cha kwanza wamevamiwa, lakini silaha ambazo zimetumika kuwavamia ndio ambazo zilimpa akili kuona hizi silaha sio za kawaida, kwa sababu kikawaida walikuwa wanatumia mapanga ndio kama silaha zao, lakini siku hiyo aliona mabomu, yani ali experience nguvu ya bomu inavyoua, kwa sababu walikuwa hawajui kama kuna silaha zinaitwa mabomu. So it means majeshi ya Trivantians, wale Trivantia wameamua, wamepata namna ya kutengeneza mabomu, ambapo pia it means muda si mrefu wataenda kwenda kuvamia Pensa na kuwaua familia yake akiwemo Queen Magra na watoto wake kina Kofun na wengine. So imebidi baada ya pale Baba Voss akimbie sasa, aanze kutafuta namna kurudi Pensa. Kwa atarudi Pensa, ataenda kuwapa taarifa kwamba jamani, jamaa kule wamepata silaha mpya na mwisho siku watakuja kutuvamia tu muda wote na kutuua, kwa hiyo inabidi tujiandae. Muda huo pia Ren pia naye anaingia na kuja kuwapa taarifa pia kwamba bwana, kuna jamaa, kuna jenerali wetu mmoja amekuja ameshapata silaha na mwisho siku anakuja kuvamia muda wowote. So Baba Voss atachukua timu, wataenda kuvamia kule kwa ajili ya kuvamia hiyo sehemu ambayo mabomu yamewekwa, na watagundua kule mabomu yapo na nini na vitu kama hivyo. So watafika kule kitanukisho sana na nini na vitu kama hivyo. So ni series ambayo inaelezea kwanza kuna huo ugunduzi wa mabomu umeshatokea hapo, na mwisho siku kuna kuona pia na power struggle kati ya Queen Magra pamoja na Sibeth ambaye alikuwa ndio queen mwanzoni kabisa kwenye season 1, ambaye ni dada yake na Magra. So naye anajaribu kujirudi kwa kumtumia yule general mwingine ambaye amegundua yale mabomu ambaye anaitwa Tomada. So anamtumia Tomada kuwa kwenye upande wake, then yeye awe king, Tamada awe ndo kama general wake kwa ajili ya kuanza kurudi kuilipua Pensa na kumfanya Magra awe chini yake tena na Pensa iwe chini yake na vitu kama hivyo. Kwa kuna attacks zitakuwa zinapigwa za kuilipua Pensa na nini, lakini pia kina Baba Voss watakuwa wanaenda kuvamia kambi ya Queen Sibeth kwa ajili ya kuwaua na kuwapunguza ili kuhakikisha siku Pensa haianguki yote na vitu kama hivyo. Mwisho siku Baba Voss atakuja atafariki, lakini wataiokoa Pensa na Magra ataendelea kuwa queen na vitu kama hivyo. Very amazing series. Moja kitu ambacho pia nimekiona ambacho sasa hivi kimekuwa ni cha tofauti, nimeona Kofun akistruggle na ile fatherhood, kwa sababu amekuwa baba sasa hivi, ana mtoto, so hajui jinsi ya kulea yule mtoto kwa sababu ni kama amempata kwa bahati mbaya, ni accident, na amempata na Sibeth. So kwanza hampendi Sibeth, lakini mwisho amejikuta amepata naye mtoto, lakini cha pili hajui jinsi ya kulea mtoto kwa sababu yeye mwenyewe bado alikuwa ni mdogo, ndio kwanza yupo kwenye teenage years, so hajui pia. Unamuona ana struggle, sometimes anamkataa mtoto, sometimes anakuja anamkubali, hajui aanze wapi. Lakini kurudi kwa Baba Voss Pensa kulimsaidia pia kwa sababu alipata time ya kuwa na ile father to son conversation, na mwisho siku Magra alimshauri Baba Voss aongee na Kofun kuhusu issue ya mtoto, na mwisho siku alimuencourage sana na ilimpa confidence mpya kabisa Kofun, na nikamuona anaanza ku take ile responsibility ya kuwa baba kwa yule mtoto. Ninanisha hii kutweet by the way, nikasema how come Queen Sibeth hafi? Kwa sababu hata hii season 3 kati inaanza ana struggle, kuna time atatoroka, atawatoroka kule kwa kafungwa, ataanza kupita porini, ataenda sehemu, ataingia kwenye, kwanza atashinda njaa almost 3 days I think. Atalala kwenye sehemu ambayo sio ni ya hatari, atajifunika majani, atalala, atasurvive. Yule mwana mama hafi, Sibeth hafi. Kuna time alifika kwenye pango akakaa nyoka mkali, I think ni kama chatu fulani hivi, akataka kumtafuna. Nikajua kamtafuna bwana. He! Kuja kucheki nakuta nyoka ndo kaliwa. Yaani nyoka yeye ndo kadakwa afa akang'atwa, alafu kamkia kake kakatumika kama mkufu hivi kakawekwa shingoni. So alivyokufa bado sasa sikuamini amini kama kafa kweli. Margaret alivyomuua, by the way. So I was like, bado siamini, bado siamini. So it took me time to believe it, kwa sababu toka season 1 unatamani afe lakini hafi, unatamani hafe lakini hafi. Linatokea hili ana escape, linatokea hili ka escape, linatokea hili mara wamemuokoa. Yaani unakaa unawaza what the hell. Alafu na yeye ndo bad guy, unajua. So man, what a series. So season 3, itafute, check. Very amazing one by the way.